Niko na song, niko na zingine kwa YouTube but hazija move.
We can.
Sasa unaona hiyo ndo maana nakwambia.
Hiyo sasa ndio nakwambia sasa you need to continue mpaka upate hit song.
It's
There's no shortcut to it. There's no shortcut to it.
So in short we can't help each other there.
Not that you cannot help each other, you have to help yourself first.
Si mi nishajituma place naweza. So nataka booster.
Lazima ujitume kabisa, my dear. In order for, wacha nikwambie, this is how this game works. In order for you to get collabos with artists who've made their name out there, your song has to hit. You need to have a song that's in a hit.
Okay, it's okay.
Because kwa sababu saizi all artists, it's not about fame. It's about making money, having money in your pocket. What most people don't know ni, it's not about the fame.
Yeah.
If it's about the fame, ask Ngesh.
Yeah, huh?
Kama ni fame, ask Ngesh. Does he have money in her pocket?
Welcome, welcome, welcome back to tRUEmAx Ke. This is Gents on Talk na
Top Match Show.
kama kawaida, kumbuka hapa tunaongea na wasanii one on one. Tunawapigia simu, tunaona response yao ni aje ama vipi. Tunaomba collabo on behalf of fellow artists. Wakikubali tunawasukuma pale, wakikataa tunawaanika tu hapa hivi kama kawaida. Hatufichi mtu yote. For those people who are watching us from wherever you are, manze, make sure you comment, subscribe, like na share this video ikikubamba ama vipi?
Kama tuseme kama nani Shuti Baba atuondolee roho mbaya kwa wasanii bila sababu, kama venye Khaligraph anasemanga mtu anamchukianga tu from nowhere, hajui mbona anamchukia.
Roho ya kuchukia tu binadamu. Watu wanamchukia tu.
Sasa acha leo tupige tRUEmIO. Last time tulipiga ikakuwa kwa show, watu kusikia fiti.
Na nakumbuka mkurugenzi mwenye alishika simu alisema aje?
Mkurugenzi,
Alisema tukutane Januari. Nakumbuka.
Januari imefika, iko mbali.
So tuko Januari,
So ni sistaki, ni madhaki ama sistaki ndio wana manage.
acha tupime. Wacha tusikie. Na wase hata waekieki hata ringtone manze. Hata sikiza waeki.
Hii si ni ile simu ya jamii, hii si ndio inalianga hivyo. Hello tRUEmIO.
Hello?
Hello mama tRUEmIO, ni aje?
Poa.
Uko poa? Unaongea na Gerradtrezz.
Nani?
Gerradtrezz, an upcoming artist.
Okay.
Tulikuwa tumeongea last time, mkatuambia mko show, mkatuambia tupatane Januari about the collabo cause si hatuna do ya kutosha, so we need your support.
Collabo, I thought I told you, you need to make
Yeah. Yes?
trending song. Consider.
There?
You have to have a trending song.
A trending song. Tuko na songs kadhaa hapa.
Yeah.
But haziko mastering, zimeproduciwa na Sadafa.
Zina trend. Hata kama sasa that's the mistake you guys do. Your songs have to be out there.
Out.
Sasa watu ukiniambia umeshafanya wimbo na wimbo wenyu hakuna hata, there's nobody who's even heard of them.
Aha.
How are we going to do nini? Mina collabo. Ni kama sasa ukuje useme you're a doctor lakini haujapata nini papers za kwa doctor.
Yeah. Aha. So that's why nilikuwa nataka nikutumie hizo audio uzisikie kwanza kama.
Hapana, wewe zitoe kwanza, wacha tuone vile mafans wana vibe na nyimbo zenu kwanza.
Okay, so that in short hatuwezi piga collabo sahi.
You've not, yeah, no, not for now. You need to be out there, mkuwe tried and tested first.
Yeah, but si mimi ni upcoming. What if niki drop alafu ikose kumove?
Kila mtu upcoming, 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 just the same way Trio was once upon a time, he was an upcoming.
Aha.
Akatoa muziki zake mpaka yenye kahit, people wanted to, watu wakafanya remix na the rest is history.
Aha.
Pia lazima utoe wimbo wako kwanza, alafu
Aha. Niko na song, niko na zingine kwa YouTube but hazija move.
iko
Sasa unaona hiyo ndo maana nakwambia.
hiyo sasa ndio nakwambia sasa you need to continue mpaka upate hit song.
It's
There's no shortcut to it. There's no shortcut to it.
So in short we can't help each other there.
Not that you cannot help each other, you have to help yourself first.
Si mimi nishajituma place naweza. So nataka booster.
Lazima ujitume kabisa, my dear. In order for, wacha nikwambie, this is how this game works.
Aha.
In order for you to get collabos with artists who've made their name out there, your song has to hit. You need to have a song that's in a hit.
Okay, it's okay.
Kwa sababu saizi all artists, it's not about fame. It's about making money, having money in your pocket. What most people don't know ni it's not about the fame. If it's about the fame, ask Ngesh. Kama ni fame, ask Ngesh. Does he have money in her pocket? No.
No, but me, I know myself, I'm good at verse na hizo stuff zote, so
If you're good, yeah, if you're good, what the crowd should tell you.
okay, nime understand.
Huh? Yeah. It's hakunanga shortcut. But then most people, unaona ukipata msanii akikwambia ufanye tena haimaanishi ati hataki kufanya naye, kwa sababu out here we are, after tumesha make fame, it's about music business. Do you know what music business is?
Yeah.
It's about making money out of your music. It's no longer about fame. It's no longer about fame.
That's why nimekuambia at least hata kama naweza chip in nipate hiyo stuff, tukue ni kama unani boost then on my channel, so after there ndakuwa najipush na hizo zingine zikienda, so unajua tunaweza piga pia collab alafu pia ikose kumove.
Ndio nakwambia Ni ngumu. Let me tell you, let me tell you, it does not work like that. It does not work like that. Wewe kama msanii, you have to do it yourself mpaka ukihit, somebody else can atakushika mkono. I'll give you this fine example. Nobody knew Omanyala until akaanza kushinda medals. Kweli uongo?
Ni ukweli.
Na from the time alianza kushinda medals, akiingia saizi asema anaingia kwa Brookside, Brookside can whatever can support him. Akisema anaenda Breweries, Breweries can support him. Akienda kwa Safaricom, Safaricom can support him. Hivyo hivyo, you need to work.
But si there.
It is like that.
But si there atakuwa alisha
Ndio my dear, ati nini? Ati unasema?
But there si atakuwa asha make jina ndio akamtafuta. But mi sina title.
Yes. Ndio nakwambia you need to make a name in order for you to be recognized.
I need that title.
You need to make that ripple in order for you to be recognized.
It's okay, nimeget.
Yes.
Sawa, thanks. So, hawezi pata fame kama ngoma yako haijaboost. Tumesikia.
You need to produce a hit song.
You can't.
My brother, enda studio. Toa ngoma imehit.
Hiyo ngoma itaitia wapi?
So, swali yangu
Kama wewe mwenyewe hutaki kusikia hiyo audio yangu alafu niambie ngoma iko BA ama iko BA, wewe hutaki kusikiza audio yangu.
so swali
Lakini unaniambia nitoe ngoma imehit.
sasa swali ni
Amesahau mimi nimekuwa na trio. Mwenye trio aliimba naye ngoma ya kwanza Joy, alikuwanga dance, nilikuwa na mtrain hall phase 5. Umeona? Na hapo ndo nilijua trio. Wakiwa na hiyo ngoma juu alinikianga hiyo ngoma akaniambia mimba na boy fulani anaitwa Trio. Amesahau walianza kwa ground. Si alipatiwa tu collab free. Meja alipishangi. X-ray naye ulipisha. Nelly naye najua yako ulipisha. Hata kama alilipisha, yule ni msee anatoka kwa do, ni msee ana do. But wewe unataka mimi nitoe ngoma.
Swali yangu ni
Sasa mimi na Omanyala tunatokea. Ule ni mtu anakimbia, mimi ni mtu napiga music. Una get?
mpaka lini ndio hiyo ngoma yako itahit wakusikie?
Si tumetoa ngoma, ngojea. Si ngoma ziko net.
Ngoma ziko kwa net, hataki kusikia hiyo, toa hit song.
Zimekwama. Alafu si gari ikikwama lazima uvurute na gari ingine, hata kama ni Prado. Watu wa Prado siku hizi wana maringo, si wanavuruta hadi Volkswagen. Bora itoke kwa matope.
Probox.
After hapo ndo mnaachana, lakini wewe unaniambia nitoe ngoma hit.
Unajua it's about music business.
Trio alihit na si 1 year.
Ni one year. Hata baadaye moja moja ngoma mbili.
Na alitoa ngoma ngapi? Si ngoma mbili. Ile ya kwanza ni ile aliimba kwa garage huko sijui ni Madaraka. Alafu ndiye akakuja kutoa hii ingine, hii remix.
Bazee, hiyo conversation ilikuwa hot sana.
Hadi tuna argue, huwezi nitoa, lazima nitoe.
Mimi like listen, listen.
Mimi ni upcoming, sina content, natafuta title. Nipatie title. Ni boost. Nitoke.
We, tafuta pesa. Wacha mambo ya shortcut.
Hajasema tutafute pesa, tuweke ngoma hit. Pesa si tunaweza kuwa tuko nazo lakini ngoma hit.
Sasa hebu niambie. Mimi nitahit aje? VDJ Jones anataka 10,000 produce an audio, 25,000 for a video, 5,000 kumixiwa.
Asaidiangi upcoming.
Marketing sijaweka hapo hivyo. Nikienda kwa mtu wa station anataka pesa.
Si ndio?
Producer, kuna maproducer wapo atakucheza ngoma free hiyo.
So
Lakini huyo anataka wewe, si producer pia anachezanga kwa TV anacheza worldwide, lakini bado hiyo ngoma inabaki na 2 views. Alafu unataka nitoe ngoma hit. Ameniambia kama nataka fame nitafute Ngesh.
Toa ngoma. Ni Ngesh. By the way, is it hiyo ni diss ama ni nini?
Sasa mimi na Ngesh tunaingililia. Mimi nataka Trio. Hiyo ni kunidis. Nataka fame nitafute Trio.
Kutaka
Kama nataka do nitoe ngoma hit.
kwa nataka collabo, toa ngoma hit. Kwa nataka fame, tafuta Ngesh.
Na kama nataka fame niulize Ngesh kama ako na do.
Okay.
Umeshikanisha hiyo statement. Kwa hivyo tutafute Ngesh tumuulize kama ako na do.
Ngesh, tunakukujia, wewe ndio next, tumetumwa specifically kwako tukuje tujue.
Tumetumwa kwako. Ngesh uko na do? Ama nikaveve kazoze na ma cash crop za Nyandarua. Si hatuna cash crop by the way.
But the director ananiambia ashapata namba ya Ngesh. Kutoka hapo tutakuwa tunampigia simu to plan commit.
Lakini huyo ametutoka.
Lakini
Utuambie tu hatukupati collab in short. Tujue hii story imeisha. Lakini unaniambia kama nataka fame nitafute Ngesh.
si angefanya tu vile watu wanani wamefanya. Hakuna collab bana.
Ama anatuambia kama venye Rosaria aliambia OG ashindane na Kaveve Kazoze.
Hii story inaisha. Kaveve Kazoze. Ai. Anyway, ni sawa. Wacha tufanyaje? Wacha tufungie hii episode hapa. Umejisikilia mwenyewe.
Mimi nimeshtuka bado bana.
Kama wewe ni upcoming,
Tafuta, eka ngoma yako ihit hata kama itapiga 50 years. Na kama unataka fame, tafuta Kaveve Kazoze.
tafuta Kazoze.
Mkaveve huko na makash crop za Nyandarua.
Na hizi cash crop manze, ukae ukijua ground
We, hatuja edit, amesema mwenyewe.
mambo ni tofauti kwa ground.
Amesema mwenyewe kwa TV tunapeana collab.
Mambo ni tofauti kwa ground. By the way,
At first day aliniambia 40K, 10K audio, 30K video.
40K. Yeah. Video.
Hiyo mmemaliza set.
We.
Saa hii ninipige, amesahau mimi ni ule the same same person aliongea na. Sasa bado the same same person alituambia tukutane Januari. Januari yenyewe ni 2024. Things do change.
Ama bado tuko 2023. Unajua, hebu tunafaa tu ama ni kalenda yetu.
Unajua labda ni hii calendar.
Ai, hapana, tuko 2024.
Si calendar.
Na manzeni yeye alituambia kwa the last episode tumcall, atakuwa anatuambia ni aje.
Sasa tufanye hivi, tutafute fame kwanza, alafu tutafute ngoma ina hit ndio tutafute do.
So in short,
Juu bila fame hatuwezi pata hiyo do. Kwani tutaitwa shona?
tutafute Ngesh.
Tuveve Kazoze.
Tupate fame. Alafu tutafute pesa, tupige naye collab. Si ndivyo ndio anamaanisha?
Ndio tupige showbiz.
When ni upcoming artist, jua mambo ni tofauti.
Lakini hii mwaka 2024 utakuja kunitafuta mwenyewe, nitakwambia pia wewe tafute Kaveve Kazoze. Mimi sitaki do, nataka fame. Si ametudharau.
Hii field
Amesahau tuko na contract mahali.
ni watu wanakuwa underrated. Huyo ni mtu amekuwa underrated.
We
Huyo ni msanii mwenye akitoa ngoma saa hii inasonga, lakini amekuwa underrated.
ametudis. Acha tutafute Ngesh
Tunatafuta Ngesh, tutajua itakuwaje. Till next time.
till mother notice.
Hii hata itakuwa auntie.
We
Hii itakuwa father mama. We, kata hiyo kitu bana.
tuonane.